Yes tajiri, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu bana, leo nakuletea biashara ya ghorofa na kuonesha mtaa jinsi ulivyo. Hapa ni Mbagala Chamazi. Mbagala Chamazi, viwanja vya serikali maarufu kwa Kova. Bana, nakuletea biashara ya ghorofa leo ambalo inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 170. Bana, milioni 170, unamiliki ghorofa lenye vyumba vinne. Hapa ni Mbagala Chamazi, viwanja vya bandari hivi, viwanja vya serikali maarufu kwa Kova. Bana, kama unavyoona ghorofa letu ndo hili hapa, mazingira ndo haya, mazingira tulivu kabisa. Hapa ni sehemu ya kishua kabisa mdau wangu. Bana, kama unavyoona mtaa umepoa, mazingira ni mazuri kabisa na kupeleka kwenye ghorofa letu sasa ili upate kukagua vizuri kabisa. Twende moja kwa moja mpaka mwisho wa video ili upate kuyajua mengi kuhusu hili ghorofa. Kama unavyoona mdau wangu, ghorofa ni jipya kabisa na uzuri wa hili ghorofa halijakaliwa, yaani ukinunua wewe ndio utaanza kukaa hapa. Space kubwa kabisa, parking ya kutosha mdau wangu. Bana, kwa thamani ya shilingi milioni 170. Hapa ni Mbagala Chamazi mdau wangu, na kuletea biashara ya ghorofa. Kama unavyoona ghorofa ni jipya jipya kabisa, halijakaliwa. Bana, hii hapa ni sehemu ya kuoshea vyombo kwa nje. Ghorofa limezunguka fence. Pia kuna public toilet ya nje. Public toilet ya nje hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Sasa tunaelekea ndani ili upate kuona mazingira mazuri kabisa ya ghorofa hili. Tunaenda ndani. Twende moja kwa moja mpaka mwisho wa video upate kuona uondo wote wa hili ghorofa. Bana, ukiingia hapo unakutana na sitting room. Tuko chini, floor chini kabisa. Ukiingia hapa chini kabisa unakutana na sebule na ili hapa ni jiko. Hili ni jiko kama unavyoona mdau wangu. Bana, chini kuna vyumba viwili vyote master pamoja na sebule na jiko. Tunaingia kwenye vyumba sasa. Hiki hapa ni chumba cha kwanza mdau wangu. Chumba cha kwanza hiki hapa ambacho pia kina choo chake. Bana, vyumba vinne vyote ni master. Kama unavyoona hiki ni choo chake. Bana, tuende moja kwa moja mpaka mwisho wa video upate uondo kamili. Bana, tumetoka kwenye chumba cha kwanza tunaelekea kwenye chumba cha pili. Hapa bado tuko chini, chini ya ghorofa letu ambalo linauzwa milioni 170. Bana, hii master nyingine ya pili mdau wangu. Na choo chake ni hiki hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Bana, ni kwa thamani ya shilingi milioni 170. Mazungumzo yanapatikana hapa site. Bana, tumemaliza chini, sasa tunaelekea juu. Tunaelekea juu upate kuona mazingira ya juu. Bana, hapa ni Mbagala Chamazi. Mbagala Chamazi, kama nilivyokuambia ni viwanja vya serikali. Hapa ni maarufu kwa Kova, Mbagala Chamazi. Bana, twende pamoja na mimi dalali wako Mwambungu Broker. Bana, sasa hapa tuko juu. Tuko juu na tunaangalia mazingira ya juu. Bana, hii hapa ni sebule. Kama nilivyokuambia, chini kuna sebule na hii sebule ya juu. Ehe, tunaenda kwenye chumba cha tatu. Hiki hapa ni chumba cha tatu mdau wangu ambacho nacho ni master bedroom. Bana, chumba cha tatu pia ni master. Kama nilivyokuambia mdau wangu, nyumba ina vyumba vinne, vyote ni master bedroom. Bana, tukitoka kwenye hiki chumba cha tatu tunaelekea kwenye chumba cha nne. Bana, ili ghorofa ni jipya kama unavyoona, halijakaliwa kabisa. Nunua uzindue ili ghorofa. Bana, kwa thamani ya shilingi milioni 170. Mazungumzo yanapatikana. Tunaenda kwenye chumba cha nne. Tunamalizia chumba cha nne ili ukague vyumba vyote vinne. Bana, hiki ni chumba cha nne ambacho pia ni master bedroom. Bana, kama unavyoona mazingira ni mazuri, nyumba ni mpya kabisa. Y to Y. Bana, hii nyumba iko mazingira mazuri kabisa, Mbagala Chamazi.
Mbagala Chamazi kwa Kova. Bana, unatakiwa kufanya ni kufika Mbagala Chamazi, ukutane na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa site ukague vizuri. Kama unavyoona mdau wangu, majirani wamepangilika vizuri na ile pale ghorofa ya mbele kabisa ni shule ile. Ile ni shule ni kuanzia form 1 mpaka form 6. Hapa ni viwanja vya serikali, viwanja vya bandari, hapa ni maarufu wa Kova. Bana, Y2Y. Wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu kwa 0683 74 68 49. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii yote. We andika Mwambungu Broker, basi utapata kuona kazi zangu mbalimbali. Bana, tunarudia tena, wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu kwa namba zifuatazo: 0683 74 68 49. Hii namba inapatikana WhatsApp, pia inapatikana kwa kunitafuta kwa kawaida. Endapo utaona hii namba labda mtandao siku hiyo Airtel imesumbua, basi unaweza kunitafuta kwa namba ya Halotel ni 06 20 70 50 13. Hiyo pia unaweza kunitafuta pia kwa WhatsApp au kawaida. Bana, wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu, uje hapa site, uje umiliki ili ghorofa lenye hati miliki. Hati miliki ya wizara iko mkononi. Hivi ni viwanja vya serikali mdau wangu, viwanja vita mgogoro,